Tupo hapa CCC TAG Upanga kwa kongamano maalum la siku 5 la maaskofu, wachungaji na viongozi waandamizi wote wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania. Umoja huu au shirika huu una miaka 31 sasa tangu uwepo hapa nchini, na umoja huu una jumla ya wanachama wa madhehebu 128, na mimi ni kiongozi wa awamu ya 4 ya Wapentekoste wote hapa nchini. Na katika malengo yetu, kusudi yetu, makongamano kama haya yanakuwepo ngazi ya taifa, ngazi na ngazi ya wilaya. Ndani ya lengo kuu la makongamano haya ya baraza hili la Kipentekoste hapa nchini, kwanza ni kuweka mkazo katika muunganiko wa kanisa na Mungu. We want to be connected with God in a deeper way. Yani mahusiano, kuimarisha mahusiano ya kina na Mungu. Kwa sababu Mungu akikaa kwetu na sisi tukikaa ndani ya Mungu, ndipo tutazaa sana na ndipo tutafanikiwa sana. Lakini pia kusudi la pili ni umoja, kujenga umoja, kujenga upendano na kujenga mshikamano. Hapo Biblia inasema ndipo Mungu anaamuru baraka. Kwa hiyo tuko hapa kama mwili wa Kristo, kwamba in spite of our diversity but we are one. Licha ya utofauti wa madhehebu ndani ya madhehebu ya Kipentekoste, lakini sisi ni wamoja kwa sababu misingi yetu ya imani ni ile ile. Na sababu ya tatu ya kongamano hili ni kujengana, edifying each other, to build one another, kujengana sisi kwa sisi katika misingi ya imani ya Kipentekoste, katika ulinzi na utetezi wa imani ya Kipentekoste, katika kuikuza, kuipanua na kuiendeleza imani ya Kipentekoste. Kusudi letu la nne la kongamano hili ni utumishi. Tunatiana moyo, wanasema chuma hunoa chuma, kwa sababu kama baraza tunao wito maalum kwa kila dhehebu na kila mtumishi. Tunazo huduma maalum, tunavyo vipawa na karama maalum. Sasa kongamano hili lipo ili kunoa hivyo vipawa. More competence, more skills, more knowledge, more understanding, kuwapa uelewa zaidi, ufahamu zaidi, uwezesho zaidi, ili zile huduma na ule utumishi ufanyike kwa kiwango bora na ufanyike kwa kiwango cha juu zaidi, ili kumzalia Mungu matunda yapasayo. Na mwisho kabisa, sababu ya tano ya kongamano hili ni kutimiza kwa agizo kuu au uinjilishaji au uinjilisti. Kongamano hili lipo ili kuhimizana sisi kama Wapentekoste tunayo ajenda kuu. Yesu alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Huu ndio utume mkuu tuliopewa wa kutafuta na kuokoa kilichopotea, ya kuwafanya wasiomjua Mungu wamjue Mungu, ya kuwafanya walio katika giza waje nuruni, Kuwafanya walio katika njia pana waje kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Hii ndiyo utume mkuu tuliopewa. Kwa hiyo tuko hapa kufumbuana macho, kuhimizana kwamba ebu kila mtu aishi utume huu, aweke malengo makubwa ya utume huu na atekeleze utume huu, ili hatimaye kila kitongoji cha Tanzania kiwe na kanisa hai la Bwana Yesu, kiwe na kanisa hai ambayo ni nuru ya kile kijiji hapa nchini. Na tusiye tu hapa, lakini twende bara la Afrika na hatimaye twende dunia nzima. Tunamshukuru Mungu kwamba viongozi kuja kutoka pande zote za nchi na wingi, na tunao walimu wa ndani ya nchi na nje ya nchi katika kutuongoza ili kufikia malengo haya ya kongamano hili. Na leo kama siku ya kwanza ya kongamano kubwa zaidi la watu wote, tumeanza vizuri. Na nawashukuru sana Upendo TV na vyombo vyote vya habari ambavyo mmekuja kwa wingi ili kutoa coverage na kuweza kuhabarisha ulimwengu kile kinachoendelea katika kongamano la baraza hili. Mungu awabariki sana. Amen. Ukweli ni kwamba taifa letu, bara la Afrika na dunia inakabiliwa na changamoto nyingi na changamoto za aina mbalimbali. Ziko changamoto za kidhehebu, ziko changamoto za kihuduma, ziko changamoto za kiuchumi, ziko changamoto za hali ya hewa, ziko changamoto za ajira. Dunia ziko changamoto za kimaadili na upotofu wa kimaadili. Hii ni changamoto ambayo taifa letu linayo. Lakini sisi kama baraza, msingi wetu ni huu. Neno la Mungu linasema hivi: mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Na kweli ziko za aina kuu mbili. Iko kweli ambayo tunaita ya general revelation, ufunuo wa jumla. Ufunuo wa jumla ndio huu unaotumika kutoa elimu mbalimbali katika vyuo, katika mashule. Ni elimu ya jumla, general revelation. Lakini pia iko elimu maalum ambayo ni neno la Mungu, ambayo sisi kwetu ni kweli itokayo na Biblia. Sisi tunaamini kweli hizi mbili, ufunuo wa jumla na ufunuo maalum wa neno la Mungu, general revelation and special revelation of God. Kama tukijikita kuzifundisha hizi kweli kwa vijana wetu, wakajua kwamba ajira hazipo lakini kazi zipo. Tukawafundisha viongozi wetu wa madhehebu mbalimbali juu ya msingi wa Biblia wa kihuduma, kiutumishi na kanisa. Maana wengine Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Kukosa maarifa. Kwa hiyo sisi tunaamini sana tusiwe watu wa kulaumu. Unajua Adamu alipoambiwa na Mungu umekula tunda, Adamu akasema si mke wangu. Na Hawa naye akasema si mme wangu, labda akasema au nyoka. Si ndio eh? Na nyoka naye alisema nani? Sio alisema pepo au shetani na kadhalika. Kwa hiyo kunyosheana vidole na kulaumiana hakujengi mahali popote. Kinachojenga ni kukaa chini na kusema ni wapi tumepotoka, ni wapi tumefanya isivyo, na tunakaa chini na kuleta elimu sahihi ya ufunuo wa jumla na kuleta elimu sahihi ya ufunuo maalum. Watu wanaweza kuhama kutoka upotofu na kuja kwenye kweli, kutoka kwenye kukosa maarifa na kupata maarifa. Wanasema hivi, Mwanadamu aliyeelimika is capable to govern and manage his own environment. Ana uwezo wa kulinda na kutunza na kuyamudu mazingira yake ya aina yoyote, yawe mazingira chanya, yawe mazingira hasi. Ana uwezo ya kuyamudu. Sasa nguvu inayompa kumudu ni nini? Ni maarifa yanayotokana na ufunuo wa jumla, general revelation, na ufunuo maalum, yani special revelation, ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo huo ndio msingi mkubwa wa baraza. Wa baraza. Tunataka tuko kwa ajili ya kuleta pamoja, sio kutawanya. Tuko kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa. Tuko kwa ajili ya kupeleka mbele, sio kurudisha nyuma. Tuko kwa ajili ya kupeleka juu, sio kushusha chini. Sasa kunyosheana vidole na kulaumiana ni reactionist approach. Ni watu wa mihemko na msisimko ambao wana react na kureact na kureact. Sisi approach yetu ni proactive, yani kuwa jawabu la matatizo, kuwa jawabu la shida, la taabu, badala ya kuongeza jawabu au kulilaumu tu jawabu na kulilalamikia tu tatizo, kulilalamikia tatizo na kutoa lawama dhidi ya tatizo. Baraza la Wapentekoste Tanzania liko kuwa part of the solution but not part of the problem.